To make the group stages of the Confederation Cup back in 2022. Eventually lost out 1-0 to Pyramids at the final hurdle. That's how close they came.
Ah, sports ya watu.
Oh, that's struck beautifully. Finds the bottom corner. Sopu opens the scoring for the Taifa Stars and sends the stadium into pandemonium. Wild celebrations here as they hit the front.
Safi.
Well, he's been forced over the course of this game to sometimes drop all the way into midfield, all the way into his own half to try and involve himself in play.
Kipa kaifata.
He gets his opportunity from 12 yards out and makes absolutely no mistake. Really well hit. Look what it means to Mohamed Hussein.
Wanashangilia.
That's his first for Tanzania.
Ah, mtulieni sasa, nyinyi mnaelewa nini kutoka hapo kuelekea huko?
And it's come at the National Stadium
Na watu wameitika,
Pale goli kabisa.
in front of tens of thousands of his countrymen as he puts the Taifa Stars 2 up in the African Nations Championship opener against Burkina Faso.
wamejaa. Ah. Anakaa muda mrefu apiga picha kesho wana mjini. Hilo hapo hilo.
Yaani ilikuwa goli kabisa.
Now there's a look at the
Wenyewe hawakuplay.
offside call once again, and
Hiyo hapo hiyo. Eh, mweusi kaka na nani? Anagandisha hiyo hapo. Kweli ilikuwa sio goli.
held his run brilliantly, did Ilinaro.
Ukapiga wala umepita ukapiga. Tena kichwa. Na kipa ndo kafanya uzembe.
Credit as well to Mohamed Hussein for finding himself in that position.
Ulienda kufanya nini sasa huko? Ah, hapo ndo alikuwa mpoteza.
Kipa mwenyewe ndo kazingua.
The left back who
Sababu mtu yuko mbali vile kaifata.
Wewe uko pale unaenda kufuata nini kule?
has so seldom found himself in goal-scoring positions in the past, was approaching 40 international caps with the
Kafanya kazi kubwa sana kipa.
Shaisha.
prospect
Ilikuwa ni 4-1. Kibu Dennis Prosper nyota.